Mimi kwa jina naitwa Danstan Nyeme, ni treasurer wa chama cha wahasibu. Nashukuru kwa kuja kuhudhuria semina yetu hii nzuri. Lengo kubwa chama chetu cha wahasibu ni kutoa elimu kwa wadau wetu. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya kodi, kuanzia act zenyewe, masuala ya FD, masuala ya ushuru, custom duty na vitu vingine. Kwa hiyo kama wahasibu hatuwezi kunyamaza tukaacha watu wasiwe na taarifa. Kwa hiyo tuliwaiteni katika workshop hii kama mazoea yetu, mara kwa mara tunawaita, tunaelimishana. Katika workshop hii ilikuwa nzuri sana, watu walikuwa na maswali mengi kwa sababu kuna mambo mabadiliko mapya na kuna transparency nyingi ya kutosha. Watu walikuwa na hamu ya kuuliza maswali mengi na wawezeshaji wa kutoka TRA wamefanya kazi nzuri kuwaelimisha watu wetu, na tumeona kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na semina kama hizi hasa kwa hapa Dar es Salaam. Kazi kubwa ya chama chetu ni kuwaelimisha wadau wetu.
Lakini kwa nini leo mmeamua kuwa na TRA karibu? Labda ni nini haswa?
Sio kwamba ni leo tu, tumekuwa nao miaka yote kama chama, kwa sababu sisi wahasibu tunaruhusiwa kuassess kodi za watu na ni kama consultancy wa TRA. Kwa hiyo kila mabadiliko tunatakiwa tuyapate na tuweze kufanya kazi kwa uadilifu. Ili uweze kufanya kazi kwa uadilifu lazima ujue kitu unachokifanya. Mteja anakuja ana shida yake, lazima umshauri ipasavyo. Sasa semina hizi zinatusaidia tuende na wakati na ushauri vitu ambavyo vinajenga. Mimi nipongeze serikali ya awamu ya tano. Kuna mabadiliko kweli mengi kwenye masuala ya TRA. Kuna uwazi, watu wanajua sasa kodi inakwenda wapi. Kwa mfano masuala ya viwanda, huwezi kufanya viwanda bila kuwa na pesa, na huwezi kupata kodi bila kufuata sheria za kodi. Sheria nyingi zimeboreshwa na ndio sasa kuna changes ambazo tumeziona leo kuhakikisha kwamba zinaendana na mabadiliko ya sasa na utaratibu mpya wa viwanda. Naona bwana. Kwa hiyo kwa hali hii wahasibu tumepata nafasi nzuri ya kuchangia, kwa sababu kila mtu anayelipa kodi akipitia kwa mhasibu kwanza inamsaidia kufuata sheria na kulipa kwa kujiamini kuliko ile mtu alikuwa anakadiriwa tu hajui kama ni sawa sio sawa. Lakini sasa hivi kwa kupata ushauri wa kitaalamu wa kihasibu analipa kodi sahihi na ile inaendana na biashara yake.
Mimi naitwa Julius Stanley Mjenga. Mimi ni kaimu meneja wa elimu kwa mlipa kodi makao makuu ya TRA. Leo tulikuwa na semina pamoja na Chama cha Wahasibu Tanzania. Semina hii tumeiandaa pamoja. Nia na madhumuni ni kufundisha mambo mapya ambayo yatasaidia walipa kodi wetu kutekeleza wajibu wao kulipa kodi kwa hiari. Na katika semina ya leo tumezungumza habari mambo mengi, lakini mambo mengine tumezungumza habari ya kulipa kodi ya zuio, withholding tax, kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Module ya mfumo huo ambao sasa badala ya watu kutumia kuandika kwa mikono, sasa hivi mfumo wenyewe utakuwa ukisaidia ulipaji wa kodi hiyo. Lakini pia tumezungumza habari ya kulipa kodi za majengo kwa kupitia mfumo wa kuwa na simu. Badala, kumbuka mwaka jana tulikuwa na mfumo misururu mirefu katika ofisi za TRA, na mamlaka imeona kwamba jambo lile si halikuwa na afya sana katika shughuli nzima ya ulipaji wa kodi. Kwa hiyo mfumo huu tunaamini kwamba utasaidia walipa kodi wetu na walipaji wetu wa kodi za majengo ambao watalipa kodi zao kwa kutumia simu za mkononi, simu za viganjani, na ulipaji wa kodi utakuwa ni rahisi na wa haraka zaidi. Lakini tumezungumzia habari ya kufanya declaration mtu anapoingia na kutoka, kwamba ni kiwango gani cha pesa ambacho mtu anatakiwa awe nacho na akitolee taarifa anapoingia na kutoka hapa nchini. Na tumezungumza kwamba kuwa na kiwango kikubwa cha pesa unapoingia na kutoka nchini sio dhambi, lakini sheria inasema ukishakuwa na dola 10,000 lazima mtu utoe taarifa kwa maafisa wa forodha katika sehemu hizo ambazo utakazopita kuingia na kutoka. Kwa hiyo mambo hayo tumezungumza, lakini tumezungumza habari za mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi tangu mwaka 2017 na vitu gani ambavyo kama wahasibu. Sasa kwa nini tumefanya mkutano huu pamoja na wahasibu? Tumefanya na wahasibu kwa sababu tunaamini kwamba wahasibu wanafanya kazi na walipa kodi wetu kwa karibu. Kwa hiyo tutakapokuwa wahasibu wakielewa nini kinachohitajika kufanya, Taarifa itawafikia wadau wetu ambao wanalipa kodi kwa urahisi zaidi, na mwisho wa siku ulipaji wa kodi utakuwa ni urahisi na makusanyo ya serikali yatakusanywa kwa urahisi na yatapatikana kwa haraka. Kwa hiyo kwa hali halisi ndio msingi mzima na sababu ya TRA kuwepo katika kikao hiki.